Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Naam, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Asante kwa wewe ulio subscribe, lakini nikukumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zeni unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu zote moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Kumbuka hapa ndio sehemu pekee ambayo tunasogezea wewe zile habari zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans, ambapo unaambiwa huyu hapa mtupiaji matata kutoka Malawi anayetajwa kuingia kwenye rada za klabu ya Young Africans. Sasa taarifa kamili nasema kwamba Gabadinho Mhango, nyota anayekipiga ndani ya klabu ya Orlando Pirates, ni miongoni mwa washambuliaji wanaofanya vizuri nchini Afrika Kusini. Raia huyo ni Malawi na ni mbaya kucheka na nyavu, kwani ni kinara ndani ya Pirates akiwa ameweza kutupia jumla ya mabao 18 mpaka sasa, huku jezi yake mgongoni ni namba 7, ambapo inaelezwa kuwa nyota huyo ambaye ni kiungo mshambuliaji anayefahamiana vyema na kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison, mchezaji ambaye ukimzungumzia katika masikio ya watu wengi humkumbuka kutokana na kile kitu alichofanya katika uwanja wa Taifa, mchezo baina ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga, ambapo Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na mchezaji huyu Bernard Morrison, mchezaji mwenye skills na uzoefu katika dimba, ambapo anaweza kuonyesha udambwi udambwi na kuweza kupendwa na mashabiki sehemu zote zote katika nchi hii ya Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Pia ni mchezaji ambaye aliweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans kwa kandarasi ya kutumikia kikosi hicho kwa miezi 6, lakini mara baada ya kuweza kuonyesha uwezo wake mzuri aliweza kuongezewa kandarasi ya kuitumikia klabu ya Yanga kwa takriban miaka miwili, huku ligi kwa sasa ikiwa imesimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Mchezaji huyo ambaye amecheza michezo 18 za ligi kuu ya Afrika Kusini, inatajwa kuwa yupo kwenye rada za Yanga, ambapo kwa sasa wanapata sapoti kubwa kutoka kwa mshirika wao kampuni ya GSM. Pia nikukumbushe GSM ni kampuni ambayo inawadhamini Yanga na waliweza kusema kwamba Yanga ikitaka mchezaji yoyote yule kwa sasa hawawezi kumkosa. Sasa taarifa hii ni kipi kitakachojiri kuhusiana na mchezaji huyu ambaye ni mshambuliaji ndani ya klabu ya Orlando Pirates Gabadinho Mhango, ambaye ni kinara katika upachikaji wa magoli ndani ya kikosi hicho, ambapo hadi sasa yeye ameweza kuzama nyavuni mara 18. Lakini tukiendelea kusalia ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, na moja kwa moja tudunde dunde paka kwa mchezaji wa klabu hiyo Ditram Nchimbi, mshambuliaji wa Yanga, ambapo amesema kiwango chake alichokionyesha kwenye mechi za hivi karibuni akiwa ndani ya klabu hiyo kabla ya ligi kusimamishwa hajakifurahia, na jambo ambalo limemfanya aweze kuongeza juhudi kwenye mazoezi. Nchimbi aliweza kujiunga na Yanga kwenye dirisha dogo akitokea klabu ya Polisi Tanzania alipokuwa akikipiga kwa mkopo, alikuwa ni mali ya Azam FC wenye wakiita wana lambalamba. Nchimbi alisema kwamba nilikuwa kwenye ubora ndani ya Yanga, lakini sio ule ambao nilikuwa na utaji, hivyo kwa wakati huu wa mapumziko ya lazima kutokana na virusi vya corona ninafanya mazoezi ili kuwa bora. Nikimnukuu alisema kwamba kikubwa kingine ninachokifanya ni kuomba dua ili janga liishe, kwani sio kitu chepesi. Ninaamini likiisha na mazoezi ambayo nafanya nitakuwa kwenye ubora. Hayo ni maneno ya Ditram Nchimbi akisema kwa sasa yeye anafanya mazoezi yake, lakini ana uhakika mambo yakiwa sawia ataweza kurudi kwenye ubora wake. Kumbuka Nchimbi anashikilia rekodi ya kuwa mshambuliaji wa kwanza kufunga hat-trick, ambapo aliwatungua mabosi wake wa sasa klabu ya Yanga Sport Club, ambapo mchezo huo ulikuwa ni ule dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Uhuru, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya kufungana goli 3-3, huku Ditram Nchimbi akiweza kufunga hat-trick hiyo ya Polisi Tanzania. Lakini mchezo wa pili pia klabu hii ya Polisi Tanzania iliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1 katika uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro, huku goli la Yanga likifungwa na Tariq Seif na Na kumbuka Simba ndo wanaongoza ligi kwa sasa wakiwa na jumla ya pointi 71 wakifuatiliwa na klabu ya Azam FC wenyewe wakiita wanalambalamba, wanashika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya pointi 54 mpaka sasa, huku klabu ya Young Africans wanashika nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya pointi 51 kukiwa na mechi moja mkononi, ambapo klabu hii imeweza kucheza michezo 27 wakati klabu ya Simba imeweza kucheza michezo 28 pamoja na Azam FC. Lakini nafasi ya nne wanashika Namungo FC wakiwa na jumla ya pointi 50. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu na bofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo nyumbani, kinita Jose Dilas unakuja kwa sasa. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.